Kwenye PM Sports News, Simba yawaita mashabiki wake wakashuhudia timu yao hapo kesho itakapotinga robo finali dhidi ya Horoya katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa Mkapa. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said aongoza mashabiki wa timu hiyo katika kuchangia damu salama, lakini pia katika kampeni ya kuelekea mchezo wao wa shirikisho dhidi ya Monastir. Na kule Ulaya, UEFA Champions League, Chelsea yaangukia kwa Real Madrid, Man City apewa Bayern, hiyo ikiwa ni draw iliyopangwa leo ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Mimi naitwa Jumaidi. Mlinzi wa kulia klabu ya Simba Shomari Kapombe amesema kwamba kocha wa timu hiyo Oliveira Robertinho tayari ameshamaliza kazi yake katika kuwanoa wachezaji hao, kilichobaki wao kesho kukionyesha dhidi ya Horoya katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika mchezo huo hapo kesho, Simba inahitaji kutinga robo finali kwa udi na uvumba na kuhakikisha kwamba wanawatoa Horoya kutoka kule Guinea. Zaidi na Shomari Kapombe akizungumza na waandishi wa habari hii leo.
Kikubwa ambacho kinanipa mimi imani ni maandalizi ambayo tumefanya kwa wiki nzima na mwalimu kiukweli katika viwanja vya mazoezi amemaliza kila kitu kutuandaa vizuri kiakili, kifiziki na kila kitu kuelekea katika mchezo huu, na ameshatupatia mbinu kibao ambazo zitaweza kutufanya sisi kuweza kufanya mchezo wa kesho uweze kuwa mwepesi kwetu sisi na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo hiyo ndio imani yangu mimi kubwa na ndio imani kubwa ambayo tulikuwa nayo sisi kama wachezaji kwa maandalizi tuliyoyafanya na vitu tulivyopokea kwa mwalimu vinatufanya kabisa tuwe na imani katika mchezo wa kesho tunaweza kwenda kupata pointi 3.
Mbali na hilo, kwa upande wa Yanga ambayo inajiandaa na kombe la shirikisho, mchezo wao dhidi ya Monastir, klabu hiyo kwa kushirikiana na mpango wa taifa wa damu salama, hospitali ya Mloganzila pamoja na Moi, taasisi ya mifupa ya hospitali ya Muhimbili Moi, wamefanya zoezi la uchangiaji damu katika hospitali ya Mloganzila hii leo pamoja na makao makuu ya klabu hiyo pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Katika zoezi hilo mashabiki wamejitokeza kuchangia damu, walipewa tiketi za bure pamoja na jezi kuweza kuingia katika mchezo huo utakaopigwa Jumapili katika dimba la Mkapa. Lakini pia kwa upande mwingine, naye rais wa klabu hiyo ya Yanga Engineer Hersi Said ameweza kuwaongoza mashabiki hao katika zoezi hilo pale makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani hii leo. Hayo mtazamaji ni ya upande wa hapa nyumbani. Turuke kimataifa ambapo Chelsea imepewa mfupa mgumu ambao umewashinda Liverpool baada ya kupangiwa Real Madrid katika robo finali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, draw ambayo ilichezeshwa hii leo mapema mchana. Nao mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini England Manchester City watakutana na mabingwa mara sita wa Ulaya klabu ya Bayern Munich kutoka kule nchini Ujerumani. Inter Milan watawakabili Benfica Ureno, wakati AC Milan watakuwa na kibarua kigumu dhidi ya Waitaliano wenzao klabu ya Napoli ambayo hivi sasa haishikiki katika msimamo wa Serie A kule nchini Italia. Michezo ya kwanza robo finali itapigwa kati ya Aprili 11 na 12, wakati mechi za marudiano zikipigwa Aprili 18 na 19 kwa mwaka huu. Huo ndio usiku wa Ulaya utakavyokuwa katika robo finali. Kwingineko, klabu ya Arsenal imetolewa katika michuano ya Europa League katika hatua 16 bora baada ya kufungwa na Sporting Lisbon kwa mikwaju ya penalti katika uwanja wa nyumbani pale Emirates katika jiji la London. Mkwaju wa penalti wa Gabriel Martinelli uliokolewa na kipa Adan kabla ya Nuno Santos kufunga la ushindi penalti ya mwisho na kuibua shangwe miongoni mwa wachezaji wa Sporting Lisbon kule nchini Ureno. Nao Manchester United wamekata tiketi ya robo finali ya michuano hiyo baada ya mshambuliaji wao Marcus Rashford kufunga katika dakika ya 56 na kuwaondoa Real Betis kwa jumla mabao 5-1, tunaita ile aggregate, yani mchezo wa kwanza na michezo ya marudiano yakifanya matokeo yako hivyo. Kwingineko, Crystal Palace imemfuta kazi meneja wake Patrick Vieira baada ya kuiongoza klabu hiyo kwa mechi 12 bila kushinda. Palace hawajashinda mechi yoyote kwa mwaka huu wa 2023. Walichapa pia bao 1-0 na Brighton katika ligi ya Premier siku ya Jumatano, kikiwa ni kichapo chao cha tatu mfululizo. Palace wako nafasi ya 12 katika jedwali la ligi kuu ya soka nchini England. Wako pointi 3 pekee juu ya Bournemouth walio katika nafasi ya 18 ambao wao wana mchezo mmoja mkononi. Mfaransa huyo Vieira ambaye pia alikuwa katika timu ya taifa ya Ufaransa iliyochukua kombe la dunia akiwa na umri wa miaka 46, aliteuliwa pia kabla ya kuanza kwa msimu wa 2021-22 na kuiongoza Eagles kumaliza katika nafasi ya 12 na kujipatia pia sifa kwa mtindo wa kushambulia.
Tukibakia hapo hapo nchini England, Julian Alvarez ameongeza mkataba wa mwaka mmoja katika klabu ya Manchester City utakaomweka katika klabu hiyo hadi 2028. Mshindi huyo wa kombe la dunia akiwa na timu ya taifa ya Argentina na mwenye umri wa miaka 23 amefunga mabao 10 katika michezo 33 tangu amie City kutoka River Plate ya kule nchini Argentina majira ya joto msimu uliopita. Alvarez alijiunga nao City kwa mkataba wa miaka 5.5, lakini sasa amesaini mkataba ulioboreshwa unaoangazia uchezaji wake mzuri pamoja na klabu na timu ya taifa ya Argentina. Rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino amesema kunahitajika kueneza mpira duniani kutokana na sehemu zingine za mchezo huo ukiwa haupewi nafasi kubwa sana na timu kama vile hazionekani. Infantino amesema hayo wakati wa baraza la FIFA lilipomchagua tena kuongoza shirikisho hilo kwa miaka mingine minne, mkutano ambao ulifanyika pale Kigali nchini Rwanda. Infantino amesema kwa sasa wanajadili kuandaa kombe la dunia la vilabu kwa wanawake ambalo halipo mpaka hivi sasa. Maneno ya Infantino ni kama vile amewajibu wakosoaji wa michezo ambao wamesema kwamba inakuwaje FIFA imeweza kuongeza kombe la dunia kutoka timu 32 hadi 48, kitu ambacho kama vile kinawachosha wachezaji wanapokuwa wamerejea katika vilabu vyao. Lakini Infantino amelijibu hilo kwamba soka linahitaji kupanuka zaidi ili kuweza kufikika kila sehemu na mpira uweze kuchezwa. Na tuhitimishe katika mchezo wa tennis. Mchezaji nambari 1 wa ubora duniani Iga Swiatek aliendelea na harakati zake za kuwania mataji mfululizo ya Indian Wells wakati akimtoa Sorana Cirstea wa Romania kwa seti za 1-1 na kutinga nusu fainali ya michuano hiyo ambayo inafanyika kule nchini Marekani. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 alimshinda Cirstea kwa seti 6-2 na 6-3. Kwa upande wa wanaume, Carlos Alcaraz alimshinda Felix Auger huku akitaka kurejea katika nafasi ya kwanza kidunia. Mchezaji huyo wa ubora katika nchi ya Hispania ambaye ni lazima ashinde katika taji lake la kwanza la Indian Wells ili kuweza kuchukua nafasi ya Novak Djokovic katika kilele cha ubora wa viwango upande wa wanaume kidunia, aliweza kushinda kwa seti 6-4 na 6-4. Mtazamaji wa PMTV, mwisho wa PM Sports News. Kama kawaida, tucheke kidogo na video yetu hii leo.
Oh no. Feeling very weak and embarrassed. Oh no. Feeling very weak and embarrassed.
Yeah, nafikiri umeburudika vya kutosha na kile ambacho umekiona kitakufundisha, lakini mbali na kuchekesha huwa kinafundisha. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umeburudika vya kutosha. PM Sports News haina la ziada. Usikose kushare nasi pia katika mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter na TikTok kwa jina la PMTV TZ. Hapa pia YouTube unatupata kwa PMTV Tanzania. Mimi naitwa Juma Idi. Bye bye.